Kwanza ni kweli na tulimkamata na kumuita kwa ajili ya mahojiano kwa maana kwamba kupata kile ambacho alikisema yeye pamoja na katibu wa kanda wa CHADEMA anaita Emmanuel Masonga. Hao wawili wakati wa mkutano wao wa hadhara ambao waliufanya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka jana kwenye shule ya msingi ya Mwenge, na walipata kibali kutoka kwa UCD hapa Mbeya mjini, na lengo lao ilikuwa kuzungumzia mambo ya ujio wa mwaka mpya, lakini walichozungumza kwa kweli ni tofauti na kile na maombi ambayo waliyapata. Lakini walizungumza watu wengi, viongozi wengi, kwa wengine wachungaji, wanachama wengine, lakini kwa hao wawili ambao tumewakamata na kuwahoji ni matamko ambayo walikuwa wanayatoa ambayo yangeweza kuleta serikali kuchukiwa na wananchi au wananchi kuchukia serikali yao. Kwa mfano, swala ambalo walikuwa wakizungumzia ni swala la kwamba wananchi wanauawa kweupe, wanaweka kwenye viroba, wanafungiwa mawe alafu wanatupwa baharini. Lakini vile vile wakizungumzia kwamba Mheshimiwa Naibu Spika Mheshimiwa Tulia kwamba akija hapa Mbeya akifanya shughuli mbalimbali za serikali, lakini vile vile amekuwa akifanya kampeni za ubunge na mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa ndio anamsaidia, na wakalaumu kwamba kwa nini mheshimiwa mkuu wa mkoa anamsaidia wakati yeye sio mwenyeji wa mkoa huu. Kwa hiyo kwa kitendo hicho kwanza anataka kugawa Tanzania kwamba kwa maana kwamba labda kwa mkoa kwa kuwa sio hapa basi labda kwa namna moja au nyingine, ambao sio kweli kwamba alikuwa anampigia kampeni Mheshimiwa Tulia au sehemu ya kampeni. Lakini vile vile na huyu katibu wa kanda wa CHADEMA naye alirudia mambo yale yale aliyosema Mheshimiwa Sugu, lakini mengine of course akiunga mkono kauli ya Askofu Kakobe aliyosema. Sasa tumewaita kwa ajili ya kuandika maelezo na kupata undani wa kile walichosema katika mkutano wao, na kama tutagundua basi kuna kosa la jinai basi tutachukua hatua za kisheria. Baada ya mahojiano tumewapa dhamana, hatujaendelea kuwashikilia, tumewapata dhamana. Mimi niwaombe tu wanasiasa wazingatie maombi yao ambayo wanaotoa kwa wakuu wa polisi wa wilaya, lakini vile vile wazungumze kile ambacho hakitakwenda kupelekea kuwagawa Watanzania au kuleta chuki kati ya Watanzania na serikali yao, na vile vile wazungumze kwa kutumia lugha nzuri, lugha fasaha, bila kuleta kebei kwa mtu yoyote katika mikutano ambayo wanafanya.